Karimu maisha yalomurua. Furaha na nidhamu wote ninawasalimu. Salamu alaikum nyote hapa mlohudhuria. Karibu wetu Jamili, makamu wetu wa pili wa Rais Muhimili wa hapa Zanzibar. Mheshimiwa Hemedi Suleimani Jadidi, kiongozi maridadi, mchapakazi murua. Mheshimiwa Hemedi oye! Juhudi zako kutumikia wenzako, kuwapenda watu wako, wewe hiyo ni yako tabia. Tuko nawe kwa pamoja kutuzindulia kaja maonesho ya faraja ya kilimo Zanzibar.
Maonyesho hufanyika Zanzibar kila mwaka, miaka 10 imefika toka yalivyoaziziwa.
Miaka 10 kwa upeo ya maonyesho ni ngao, makubwa maendeleo haya ya kilimo Zanzibar.
Madhumuni nalitaja hata kuongeza tija kwa wakulima, faraja wafugaji nao pia.
Maonyesho kupitia elimu kujipatia, ubunifu kuongezea, hiyo ndiyo yetu nia.
Kuleta mabadiliko ya kilimo tutokako, kusudi sasa twendako kule kilimo cha manufaa.
Kilimo kile hakika cha kawaida tumetoka, cha kijembe kongoroka kutegemea mvua.
Kilimo cha biashara, umwagiliaji dira, cha kisasa kilo bora ndicho tunachotumia.
Pia lengo letu rai kuhamasisha jamii kulima kilimo hai hichi bora cha kisasa kuwa.
Kilimo kilo thabiti kilofanyiwa utafiti, mazao mengi kwa dhati, hapo tutajipatia.
Mazao bora hakika yale yanayouzika, masoko ya ndani fika na nje ya nchi pia.
Uzalishaji kuongeza, mpunga kilo kwanza, chakula kingi kujaza, kingi na matunda nayo pia.
Jitihada hizi kweli ni za yetu serikali kuhakikisha
Ya kijamaa wametoka zile zama zile kutegemea mvua.
Vijana sasa faraji wamekuwa ni mtaji, wakubwa wazalishaji wa mboga mboga murua.
Mazao ya mboga mboga, mayai, kuku kufuga, hatua kubwa amepiga, vijana wameamua.
Kwani kilimo sitara, kilimo ni biashara, kilimo sasa ajira, nchi na ni utajiri jua.
Kilimo na uwekezaji nao wa misitu yetu hiyo ni kikubwa kivutio kwa wageni imekuwa.
Wadau wa taasisi za kifedha kwa nafasi, wanatoa binafsi mashirikiano poa,
Kusaidia mitaji wakulima na wafugaji, mikopo kuwafariji hiyo bila tabu na udhia.
na huwapatia humo kuendeleza kilimo na mifugo ndiyo chumo ili kupiga hatua.
Zende nyingi shukurani kwa Rais Muhisani, mpendwa Dr. Hussein Mwinyi wetu maridhia.
Rais Mwinyi oye!
Tunaye Rais Mwinyi, tunaye wetu wenyewe.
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 Hata akisema, hata akicheka, hata akinuna, hata akilia.
Tunaye, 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 tunaye.
Maonyesho oye!
Kwa chachu kuendeleza na kilimo kukikuza na kuleta mwangaza kwetu wa uchumi Zanzibar.
Alegeza uwekezaji sekta kilimo mtaji, barabara kufariji na masoko kutujengea.
Zana za kilimo hasa ameleta za kisasa, matrekta halisa na mashine za kulimia,
Wizara kuifariji kilimo, umwagiliaji, mali asili mtaji nayo na mifugo Zanzibar.
na kuleta viongozi wa wizara wabobezi na mahodari kwa kazi wizara kusimamia.
Waziri wetu makini Mheshimiwa Sulemani Masudi Makamiani, asante twakwambia.
Naibu Waziri hadi Dr. Salumu Sudi, Hemedi zake juhudi, hakika twajionea.
Katibu Mkuu Jama Salehe Mohamed Juma, mtu anayejituma, mambo yanaenda sawa.
Pokea zetu hongera, mdhamini wa wizara kilimo Pemba yada, kwa kazi yako murua.
Hapa nyingi pongezi na wote wakurugenzi wanafanya
Nchi uijaze kheri na izidi kunawiri, kijani na zingifuri, uchumi uzidi kuwa.
Ijaze kheri na izidi kunawiri, kijani na zingifuri, uchumi uzidi kuwa.
Utenzi mwisho kwa heri huu,
Khadija
na Isghari, mtunzi hana kikiri.
Yusufu Rama Kapwa, miaka 10 ya kilimo miaka 10 ya kilimo safi. Vijana hoye, wakulima hoye, wafugaji hoye, tuna imani na makamo
Oya, oya, oya.
Tuna imani na viongozi.
Oya, oya, oya.
Kweli,
Kweli, kweli, kweli, kweli, hakika. Kweli, kweli, uongozi wao bora.
Asanteni kwa kutusikiliza.
Mheshimiwa, tumemwalika leo, tupo naye, nimemwomba asimame tukiwa tunatambua mchango wake mkubwa katika sekta ya kilimo. Mheshimiwa Shamata, hongera. Mimi nimeendeleza tu pale ambapo umeniachia, na ndio maana kukiwa na shida yoyote huwa nakutafuta ili uweze kunisaidia. Nitaendelea kufanya hivyo hadi nami nitakapofikia ukomo wa kuongoza wizara hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, mengi yameelezwa, lakini Mheshimiwa, wakati wa kutembea ulipata fursa ya kuona maendeleo ya sekta ya kilimo pamoja na ufugaji kwa upana wake, lakini baadaye ilipita gwaride la kuona historia ya kilimo toka tulikoanza, kutoka kile kijembe Kumoroka hadi leo hapa tulipofikia. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa juhudi hizo ambazo zimechukuliwa na viongozi mbalimbali pamoja na usimamizi wenu viongozi wakuu, tukiongozwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, pamoja na ule usimamizi wako kama mtendaji mkuu wa shughuli za serikali, wizara yetu imeanza kutoa matokeo makubwa na chanya, ambapo juhudi hizi Mheshimiwa, katika mwaka wa 2025 tulishuhudia kuongezeka kwa ekari takriban 104,667.8 ambazo zimetumika kwa kilimo, lakini kutoka na kuongezeka hadi kufikia 124,357. Lakini kwenye hilo Mheshimiwa, tumeongeza uzalishaji wa mazao na chakula kutoka tani 382,000 mwaka 24 na kufikia tani 503,502 kwa mwaka wa 25, na ni matumaini yetu kwamba ongezeko hili litaendelea kuongezeka siku hadi siku hadi kufikia uhakika wa chakula, lakini pia kuacha kabisa kuagiza hasa katika maeneo ya kuku, mayai, mboga na matunda. Mheshimiwa, mimi sitaki kutoa hotuba leo. Hadhara hii ipo kwa ajili ya kukusikiliza na naomba nitumie fursa hii kukualika kuzungumza na hadhara hii. Mheshimiwa, karibu sana.
CCM oye! Ndugu zangu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Ndugu wananchi, awali ya yote nami niungane na wenzangu walionitangulia Kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutujalia uhai na uzima na kwa kibali chake kutuwezesha kukutana hapa leo katika tukio muhimu la ufunguzi wa maonesho ya 10 ya kilimo ya Nane Nane kwa mwaka huu wa 2026. Ndugu wananchi na ndugu viongozi, nimesimama hapa kumwakilisha Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ambaye kwa hakika mlimwalika kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii ya leo, lakini kutokana na dharura mbalimbali za kitaifa ameshindwa kuhudhuria na amenielekeza mimi nije nimwakilishe. Aidha, natoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Suleiman Masudi Makame, Waziri wa Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili, Mifugo na timu yake yote kwa maandalizi mazuri ya maonesho ya shughuli hii. Kwa kweli, Mheshimiwa Waziri, nimepata nafasi ya kutembelea kwenye maeneo mbalimbali mlionipangia. Nimejionea mambo mengi mimi pamoja na wenzangu, na kwa hakika mnaendelea kukua siku hadi siku na mambo naamini yataenda vizuri sana sana. Nasema nawashukuru sana washiriki wote wa maonesho haya kutoka taasisi za serikali, sekta binafsi, washirika wa maendeleo, wakulima, wafugaji, wavuvi, watafiti, vyuo vya elimu na wawekezaji kwa kuitikia wito wa kushiriki katika maonesho haya. Kwa hakika ushiriki wenu unaonesha kwa vitendo dhamira ya pamoja ya kuendelea kuijenga sekta ya kilimo kuwa nguzo muhimu na endelevu ya maendeleo ya uchumi hapa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Kadhalika, nawashukuru wale wote ambao kwa namna moja ama nyingine wamechangia na kufanikisha maonesho haya ambayo tayari wametajwa hapa, wakiwemo Benki Kuu ya Tanzania BOT, NMB, Benki ya Maendeleo ya Kilimo, CRDB, PBZ na taasisi nyingine za fedha na wengine wote ambao sijawataja, lakini tunatambua mchango wao. Tunathamini sana michango yenu na niwaombe hii isiwe mara ya mwisho, bali muendelee kuyaunga mkono maonesho haya ili yaendelee kuleta tija kwa wananchi. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, siku ya wakulima huadhimishwa kitaifa kila ifikapo tarehe 8 Agosti ya kila mwaka. Hata hivyo, maonyesho ya mwaka huu 2026 yamekuwa na sifa ya kipekee, kwani pamoja na kuadhimisha siku ya Nane Nane kama ilivyo kawaida, bali pia leo tunaadhimisha kutimiza maonesho ya 10 ya Nane Nane tangu kuanzisha kwake hapa Zanzibar mnamo mwezi Agosti mwaka 2017. Nyote mtakubaliana nami kwamba tangu kuanzishwa kwa maonyesho haya yameendelea kuwa jukwaa muhimu la kuonesha mafanikio ya sekta ya kilimo, mchango wa sekta binafsi, mchango wa wakulima, kutambulisha teknolojia mpya, kubadilishana uzoefu, kukuza biashara na uwekezaji, pamoja na kuimarisha ushirikiano kati ya serikali, sekta binafsi, washirika wa maendeleo na wananchi wote kwa ujumla. Naipongeza Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo, washirika wa maendeleo, wadau wetu wa kilimo na wananchi wote kwa ujumla kwa mashirikiano yenu yaliyowezesha kuendeleza maonesho haya kwa mara ya 10 mfululizo na kuleta mafanikio makubwa katika nchi yetu. Nasema asanteni sana, hongereni sana. Ni imani yangu kwamba maonesho haya yataendelea kila mwaka na kwa ubunifu mkubwa ili kuendelea kutoa elimu na hamasa kwa wananchi waweze kuondokana na kilimo cha kujikimu na kwenda katika kilimo endelevu cha biashara kinachostahimili mabadiliko ya hali ya hewa na kuongeza thamani kwa utoshelevu wa chakula na mauzo ya ndani na nje ya nchi yetu. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, sekta ya kilimo inajumuisha mazao, mifugo, maliasili za misitu, wanyamapori na nyuki, bado ni tegemeo kubwa kwa uchumi wa Zanzibar. Sekta hii inatoa ajira kwa takriban asilimia 35 ya wananchi, huku zaidi ya asilimia 70 ya wananchi hususan wa vijijini wanategemea kilimo kama chanzo cha kujikimu na kuendesha maisha yao. Sambamba na hilo, kwa mujibu wa ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar, takwimu zinaonyesha kuwa kwa mwaka 2025 sekta ya kilimo imechangia wastani wa asilimia 23.5 katika pato la taifa. Takwimu hizi zinaonyesha umuhimu wa sekta ya kilimo nchini na zinatuhimiza kuikuza na kuimarisha sekta hii ili iweze kuchangia zaidi katika uchumi wa nchi yetu na kipato cha mtu mmoja mmoja. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, serikali kupitia Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo kwa kipindi hichi kifupi cha serikali ya awamu ya 8 imeweza kupata mafanikio makubwa ikiwemo kukamilika kwa mfumo wa Kilimo App na kuanza usajili wa wakulima, kukamilika kwa maabara mpya ya utafiti wa magonjwa ya mifugo hapa Kizimbani ambapo tayari imeanza kutoa huduma, pamoja na kukamilika kwa kituo cha masoko ya mazao ya nyuki cha Manangwe Pemba ambacho tunatarajia kitachochea biashara ya mazao ya nyuki na kuongeza kipato cha wazalishaji. Serikali itaendelea kuwekeza katika kilimo cha umwagiliaji, mbegu bora, mifugo, pembejeo, huduma za ugani, tafiti za kilimo na matumizi ya teknolojia ili kuongeza uzalishaji na kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Vile vile, Kilimo TV itaendelea kuimarisha ili kuwafikishia wakulima na wafugaji elimu, taarifa za masoko, teknolojia na mbinu bora za uzalishaji. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, nimefurahi kuona kauli mbiu ya maonesho haya isemayo vijana na wanawake ni chachu ya maendeleo ya sekta ya kilimo. Ujumbe huu unakwenda sambamba na azma ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya kuhakikisha makundi haya yanawezeshwa kwa elimu, teknolojia, mitaji, pembejeo na ardhi ili kuwaongezea uwezo wao wa uzalishaji wa bidhaa bora kwa ajili ya masoko ya ndani na masoko ya nje ya nchi. Ni muhimu tukatambua kuwa hatuwezi kufikia maendeleo endelevu ya sekta ya kilimo bila ya kuwawezesha vijana na wanawake ambao ndio nguvu kazi ya ustawi wa taifa letu. Kuwajengea uwezo kama vile kupata ujuzi, mitaji, teknolojia ya kisasa na masoko si jambo la hiari, bali ni suala la kimkakati ambalo tunapaswa kulitekeleza kwa maslahi mapana ya Zanzibar. Ni wajibu wetu sote kuhakikisha vijana na wanawake wanashiriki kikamilifu kwa kila hatua ya mnyororo wa thamani wa kilimo, kuanzia uzalishaji, uchakataji, uhifadhi, biashara na hadi uwekezaji. Tukifanya hivyo, tutakuwa sio tu tunaongeza uzalishaji wa mazao, bali tunafungua milango ya ajira, tunakuza kipato cha wananchi na kuimarisha uchumi wa nchi yetu. Kwa msingi huo, napenda kutoa wito kwa washirika wa maendeleo, wadau wa kilimo na wananchi wote kuendelea kushirikiana na serikali kupitia Wizara ya Kilimo ili kuzitumia kikamilifu fursa zilizopo katika sekta ya kilimo na kuwa injini ya ukuaji wa uchumi wa Zanzibar na chachu ya ustawi wa jamii yetu. Ndugu wananchi, nawahimiza kuzitumia kikamilifu fursa zinazopatikana katika maonesho haya, ikiwemo kujifunza teknolojia mpya za uzalishaji na upatikanaji wa masoko. Ni matarajio yangu kuwa kila mshiriki atatoka hapa akiwa amepata maarifa mapya na motisha mpya Ya kuongeza uzalishaji kwa manufaa yake binafsi na taifa kwa jumla. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, nahitimisha hotuba yangu kwa kuwakumbusha kuitunza amani wananchi wote na mshikamano wetu ili tuweze kupiga hatua kubwa zaidi ya maendeleo ndani ya nchi yetu. Natoa shukurani kwa mara nyingine tena kwa waandaaji wa shughuli hii tukiongozwa na Waziri wa Kilimo, Mifugo, Mali Asili kwa kazi kubwa pamoja na timu yake ambayo mnaendelea kuifanya, na nawashukuru sana wadau wote wa kilimo ambao wametusaidia kwa namna moja ama nyingine. Kwa kweli tunasema tunawashukuru na tunawakaribisha kwa mashirikiano haya. Lakini nawashukuru sana waheshimiwa mawaziri ambao mmehudhuria. Najua wengi wenu ni wadau wa kilimo, akina Dr. Khalid na Dr. Sada na timu zenu zote. Nyote siwezi kuwataja nyote, lakini wengi manaibu mawaziri na manaibu mawaziri wengi sasa wameshawishika sana na kilimo. Na nikwambie Mheshimiwa Waziri, sasa hivi taarifa nilionayo mawaziri wengi hata majumbani mwao wanalima. Lakini nimshukuru sana Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi. Yeye ni mdau mkubwa sana wa kilimo, na leo tumetembea naye kila pahala kuhakikisha kwamba tunayaona yale mazuri tunayohadisiwa. Leo tumeyaona live bila chenga. Lakini washukuru vyombo vyetu vya ulinzi, makamanda wetu wa vikosi vya idara maalum. Kwa kweli nimeona sana Kanali Daima na Kamishna Hamis Bakari na wale wengine ambao leo hawapo. Kwa kweli wametuonesha vitu vingi, nami nimepata nafasi ya baadhi yao kuvuna, nimejionea na kushukuruni sana makamanda wetu wote. Najua wenzetu wa KMKM na wao wanafanya kazi nzuri, wenzetu wa zimamoto na wao wanafanya kazi nzuri. Kwa kweli nyote nakushukuruni sana, asanteni sana. Ndugu zangu wananchi, nawashukuru sana sana kabisa kwa kujitokeza kwa wingi. Kazi hii inaendelea. Leo tarehe 8 imezoea tuwe tunafunga, lakini sisi leo ndo tunafungua kwa sababu shughuli hii inaendelea mpaka tarehe 16. Kwa hiyo naamini wananchi watajipatia nafasi ya kuja kutembelea maeneo haya na maonesho haya na hatimaye kupata uzoefu na kupata taaluma mpya ya kilimo na maeneo yote yanayohusiana na mambo haya. Ndugu zangu, nawashukuru wananchi wote ambao wamejitokeza kwa wingi, lakini kipekee mniruhusu nimshukuru sana, nami nitumie nafasi hii kumpongeza ndugu yangu naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, ndugu yangu Abdi, na kupongeza sana. Ukiwa naibu katibu mkuu wa UVCCM uliwekeza sana kwenye kilimo. Najua leo na wewe ulipojionea haya itaongeza kasi kwa Chama cha Mapinduzi, hasa kwa vijana wetu wa Chama cha Mapinduzi na vijana wote Zanzibar, kuendelea kuhamasisha katika kuwekeza katika kilimo na maeneo mengine kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Nimshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wenzetu wote wale ambao wametoka upande wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli tunawashukuru sana kwa kazi nzuri na mashirikiano makubwa ambayo mmetusaidia na kushirikiana katika kuhakikisha shughuli hizi zinaendelea. Baada ya kusema hayo machache, na kwa niaba ya Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, napenda kutamka rasmi kwamba maonesho ya 10 ya kilimo ya Nane Nane kwa mwaka huu 2026 nimeyafungua rasmi.
Mtazamaji wa JKU Habari TV, tukiwa tupo katika maeneo haya ya Dole hapa Kizimbani katika maonyesho ya 10 ya wakulima Nane Nane ambayo hufanyika kila mwaka katika Viwanja hivi vya Dole Kizimbani, na tumeweza kuona Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar akizindua maonyesho haya na tayari ameshazindua. Hivyo wananchi wanapata fursa ya kujifunza shughuli mbalimbali za kilimo, ufugaji, uvuvi, lakini na ujasiriamali. Lakini si hivyo tu, wananchi watapata bidhaa mbalimbali ambazo tayari maonyesho haya yana jumla ya siku 16 ambayo leo hii yamezinduliwa, lakini mwisho ni tarehe 16 ambayo ndio itakuwa kilele chake. Endelea kutufuatilia, lakini mwananchi, karibu katika maonyesho haya Nane Nane ambayo hufanyika kila mwaka katika viwanja hivi vya Dole.